Akili, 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 akili.
Let's learn how to care about each other.
Napenda kucheza na kufurahi. Ninafurahi zaidi ninapocheza na marafiki zangu. Leo mimi, Akili, Happy Hippo, Bush Baby tulienda kwenye uwanja wa michezo na Mama Hippo. Tulifurahi sana kwa sababu tunapenda kwenda kwenye uwanja wa michezo. Kulikuwa na watu wengi sana, bembea nyingi zilikuwa zimejaa. Tulipofika tu, kila mmoja alikimbilia kwenye mchezo anaoupenda. Bush Baby alienda kubembea. Akili alienda kwenye mchezo wa tupa. Happy Hippo alienda kupaka uso rangi. Na mimi nilienda kwenye bembea ya farasi. Woohoo! Nikazunguka we kwenye bembea ya farasi. Lakini bembea ya farasi ilisimama haraka sana. Nilianza kuhuzunika. Waliniambia nishuke ili mtoto mwingine apande na yeye. Niliwaza nifanye nini sasa? Aha, nikakumbuka. Naweza kwenda kupaka rangi uso wangu. Nilikimbia mpaka kwenye kibanda cha kupaka rangi, huku nikifikiria kitu cha kupaka. Sijui nipake kipepeo au nyuki au simba mzee. Ah, kulikuwa na mstari mrefu wa watoto. Wote walikuwa wanataka kupaka rangi pia. Mimi nilitaka kupaka rangi haraka ili niende kucheza kwenye mchezo mwingine. Mara nilimuona Happy Hippo mbele ya mstari. Aha, naweza kwenda kusimama mbele yake ili nipake rangi haraka. He, lakini Happy Hippo na watoto wengine walinikasirikia. Waliniambia niende nyuma mstari ili nisubirie zamu yangu. Nilimwambia Happy Hippo nikirudi nyuma mstari sitapata muda wa kucheza michezo mingine. Happy Hippo aliniambia kitu ambacho nilikuwa sijafikiria. Kila mmoja alikuwa anataka kucheza michezo mingine pia, lakini wanajitahidi kusubiria. Kama nikiingia mbele ya mstari, haitakuwa sawa kwa watoto wengine waliokuwa wanasubiria. Nilielewa. Sikutaka kupanga mstari, lakini sipendi watu wakiingilia mstari mbele yangu. Kwa hiyo na mimi nisiingilie pia. Badala ya kuingilia mstari na badala ya kwenda kupanga nyuma mstari, nilitafuta mchezo mwingine ambao hauna watu wengi. Nilimkuta Akili anamalizia kwenye mchezo wake. Hakukuwa na mtu kwenye mstari. Woohoo! Hakukuwa na mtu kwenye mstari. Naweza kucheza. Nilichezea na kucheza kwa muda mrefu na nikashinda zawadi nyingi. Lakini sasa kulikuwa na mtu mwingine ananisubiria nimalize. Niliamua kuwa rafiki mzuri na kumpa nafasi ya kucheza. Ilikuwa siku ya furaha sana. Ni furaha zaidi ukimpa kila mtu nafasi ya kucheza. Akili!
Jinsi ya kupakua apps za Ubongo kutoka Play Store. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa una ruhusa ya kutumia simu hiyo na umewasha data. Unatakiwa kuwa na akaunti ya Google. Kama bado huna, omba ushauri kutoka kwa rafiki au fundi wa simu wa kuaminika. Kwenye simu yako, bonyeza Google Play Store. Andika jina la app unayotaka kupakua kwenye search bar. Chagua app unayotaka. Neno Ubongo linaonekana kwenye majina ya apps zetu. Bofya kwenye install kisha subiri. Ikimaliza, bofya open au fungua. Umemaliza. Kama umefurahia app yetu, basi usisahau kutupa nyota 5. Na kama hukufurahia, basi tujuze kwa nini kwa kututumia maoni yako.